Wanabunge oye!
Huyo ndio Mr. Kumi bila break.
Wanabunge oye! Ni Okwach.
What?
Nataka kusema hivi. Nimeshukuru sana watu wa Mount Kenya, especially watu wa Nyeri, watu wa Laikipia. Wale ma Doubting Thomases wenye walikuwa wanafikiria eti rais atateleza huko Mount Kenya, waliona na macho. Waliona hawakuona.
Waliona.
Kwa hivyo wakwe pole. Wakwe pole. Nataka kukaunta kitu kingine hapa. Watu wakisema eti Ruto sijui kuna zile ma projects zenye zimestore pale Uhuru aliacha. Wasema hizo ni uongo. Juzi juzi tunaye Gachagua alituambia hapa eti wale wabunge wenye wachaguliwa Central Kenya wengi wao ni mafala, hata waelewi chochote. Na akamwambia watu wa Central, tafadhali mkaende kwa debe, chagua wale wenye wanaelewa chochote. Juu huwezi kaa na mtu mwenye haelewi kitu kwa parliament, hata jui projects gani imesort kwa bunge lake. Alafu na expect Ruto aende aangalie kitu gani Uhuru aliacha haijakuwa incomplete. Ndiye ni jukumu ya bunge aende ambie Uhuru kuna projects zenye ziliachwa na Uhuru Kenyatta kwa bunge langu, na aresi yuko kwa parliament. Sisi anakuja hapa kila kitu inawekwa juu ya Ruto. Hiyo lazima ieleweke vizuri. Ya pili, nataka niseme hivi. Juzi Ruto alikuwa huko Sagana. Na hii narrative aliweka wasiwasi, alituwekea vizuri kinagobaga. Hii mambo imekuwa narrative ikihusu kwa wa Kenya eti kuna watu wanaenda kwa serikali kupeleka tumbo yao. Na inasemekana vizuri, aliweka vizuri ya kwamba hao viongozi wote kama kwenda kwa serikali wote wanapeleka tumbo yao. Ukianza na hata huyo Raila wanasema Raila kwanza, Raila ndio wanaita anapeleka tumbo yake. Unaona Gachagua unaona juzi yeye pia alienda kwa serikali hiyo wana bargain kwanza. Bargain.
Baba.
Na hata huyo Ruto wakati wa serikali ya Uhuru nisenga yeye pia alinunuliwa. Walibageni tu hapo akakuja kwa serikali. Juu ulisemekana na Raila alikuwa anataka kumnunua, lakini kama Raila alikuwa ni mgamu kwa mfuko. Ruto mwenye alikuwa na the highest bidder.
Ruto was the highest bidder.
Alimchukua chupu chupu na pesa. Kwa hivyo hapa kuna kupeleka tumbo, wote wako na wamepeleka tumbo yao. Sasa hii narrative ya eti wachache na Raila anapeleka tumbo yake. Wote kama kwenda kwa serikali ni mtu anaenda kwa nini yake ananunuliwa kwanza, na Kenya inaendelea hivyo. Na imefika mahali Wakenya lazima tuulizane, tunataka viongozi aina gani? Hiyo saa hiyo nataka niweke kinaga ubaga. Wakenya wanataka viongozi aina gani? Wanataka hao wa uongo ama watu wanaogopa? Juu saa hii wanasema Ruto ni muongo. Eti wakina nini ni Ruto anakuanga dictator. Na ukiwauliza mnataka viongozi aina gani? Tuseme kama for example kama Kalonzo. Wasema Kalonzo, mtu kama Kalonzo ni mtu muoga, mtu hata ukifanya mguu yake hivi anatoka mbio. Sasa mnataka viongozi aina gani? Ha? Huyu Matiang'i wanasema huyu Matiang'i wanalia hata wale aliua watu hapa, eti walio emergency hapa karibu malize. Sasa huyo malaika mnataka anatoka wapi? Malaika huyu malaika mnyazaliwa, Wakenya wachague ndio waridhike, inatoka wapi?
Sasa tukubaliane na huyo wako sahihi.
Wacha tuvumilie, hawa ni watoto wetu, hawa ni viongozi wetu, hata kama huyo Ruto ni viongozi vijana yetu hapa. Wacha tu support yeye na miaka yake imebaki miaka 2. Wacha tumalize amalize miaka yake 2 hizo imebaki. Na mimi naona nikiona mambo venye naona dalili. Dalili ya mvua ni mawingu. Juu hapa mnaona jamaa atakula 10 bila break.
One time, one time, one time, one time, one time, one time,
Na mimi nataka kusema hivi. Nikimalizia. Wale upande hiyo ingine, watu wa upande hiyo ingine.
Wale wa one term.
Wajipange mapema juu sasa nimesikia wakina Matiang'i wa bado wanafanya biashara huko ng'ambo huko sijui wapi.
one time.
Israel.
Sasa bado muda wako Israel anafanya biashara zake huko. Na huyu jamaa anamaliza mikakati yake. Atakuja kama kila kitu IEBC tumeshamaliza na nayo. Kila kitu imeshafunikwa na watalia kwa choo. Wameanza kulia.
Wameshaanza, tumeona.
Kwa hivyo watu wakuje mapema hii kama wanangoja eti ndio filimbi ilie ndio waanze mambo yao. My friend. Hii saa 2 mchana watakuwa wanalia kwa choo wote hiyo group.
10 bila
Na hiyo ni 10 bila break na mambo ni hivyo.
One time. Good.
Nimemaliza.
Asante.
Thank you, thank you, thank you.
Asante.